Ile kuku ambao hutaki kula ni ile ile kuku yako, lakini kwa vile imeenda kwenye madhabahu ya mganga iko na nguvu za giza. Amen. Hii pesa ukiwa nayo ni haina chochote, lakini inapoenda kwenye madhabahu ya uganga iko na nguvu za uganga. Ikienda kwenye madhabahu ya Mungu iko na nguvu za Mungu. Sasa sio pesa tena, sio pesa, bali ni sacrifice. Nini inaifanya inakuwa sacrifice? Ni madhabahu ndio inafanya pesa inakuwa sacrifice. Okay, ukiwa na hii pesa kwa mfuko hivi, sio tithe, sio sacrifice mpaka ifike madhabahuni. Ukiwa nayo kwa mfuko, si kuna mtu ako na tithe yake hapa na uko na sacrifice yako hapa, hiyo sio sacrifice na sio tithe. Mtu akiichukua kwako amechukua pesa, lakini the moment imeenda kwenye madhabahu ambayo iko na nguvu, hiyo kitu inaweza kuua, inaweza kupeana uhai, kwa sababu imekuwa connected na mahali kuna nguvu. Now, mwenye madhabahu ataongea na Mungu wake. Ee Mungu, wabariki wanaokutolea. Amen. Mungu wa yule pastor, Mungu anayemtumia kimiujiza ndiye ataona hii, anaipokea. Genesis chapter number 4. Usisome, utasoma nyumbani. Verse 4, verse 6, verse 5, verse 6 mpaka around verse 8. Inasema ya kwamba na Kaini akatoa sadaka mboga, matunda aliyotoa kwa shamba lake, na Abeli akatoa sadaka mifugo walionona, firstborn. Amen. Na akampa Mungu, akapata kibali kwa Mungu. Naomba unielewe, naweza nikaongea na watu watano, lakini mwingine ananiona pale kwa TV ananielewa. Now, firstborn, the quality of sacrifice is very important depending on who you are and what you have. Watu wengi wanasoma kitabu cha Luka 21. Mtu asome. Yesu wewe, nishikilie usiweke kwa mfuko. Luka 21. Pastor, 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 faster.
Luka 21 mstari wa kwanza. Yesu alipoinua macho yake aliwaona matajiri wakiweka sadaka zao kwenye sanduku la hazina ya hekalu. Akamwona pia mjane mmoja maskini akiweka humo sarafu mbili ndogo za shaba. Yesu akasema, amini nawaambia, huyu mjane maskini ameweka humo zaidi ya watu wengine wote. Hawa watu wengine wote wametoa sadaka kutokana na wingi wa mali zao.
Okay. Nimesikia watu wengi wakiwa wanasema hata Yesu alisema yule mwanamke aliyetoa kidogo alitoa nyingi, si ndio? Si nikueleze? Yesu anasema yule mwanamke alitoa sarafu ngapi? Mbili, hakubaki na chochote. Amen. Wale matajiri kwa utajiri wao walitoa hizo na walibakisha zote. So yule aliyetoa nyingi ni yule ambaye alitoa ile alikuwa nayo na hakubakisha chochote. Inamaanisha yule mama mjane hakustahili kutoa, maana hana. Ile sarafu mbili angepeana kwa tajiri, tajiri angemwambia wacha kunidharau, hii pesa haiwezi nisaidia. Na tajiri aliyetoa zile nyingi angekuwa ni yeye ndiye ako na sarafu mbili, angetoa, angesema naenda kukula nini? Amen. So mtu anayetoa nyingi ni kulingana na zile ako nazo, sio zile alizotoa. Special sacrifice has no number. Special sacrifice depends on what you have and what you give. Kuna mtu ako na shilingi 50 ya Kenya na hana chochote na ameitoa. Ametoa pesa nyingi kuliko mtu ambaye ametoa milioni 5 na amebakisha milioni 10. Na hiyo haimaanishi masikini afikiria ametoa zaidi. Kwa hivyo yule mama ambaye alikuwa mjane masikini alibaki bila na hakurudishiwa, na alienda bila chakula, bila nauli, bila mahali pa kulala, bila mume, bila mtu wa kumsaidia. Lakini wakati mwingine tukitoa shilingi 50,000 tunaangalia 50 then 000, si ndio? Inamaanisha we are trying to show God we have money, while God gave you breath for nothing. And there is someone in the hospital fighting for his breath, and there is oxygen cylinder, the person still dies. Now, kijana wangu unanielewa? Number 1, nimesema utoaji wa mtu inategemea kile alicho nacho, sio zile alizotoa. Ni sawa? Number 2, watu wengi wanatamani kutoa special sacrifice. Special sacrifice is unique. And I will teach you for 1 minute about special sacrifice. Not prophetic sacrifice, special sacrifice. Mtu wa kwanza kutoa special sacrifice anaitwa Abeli. Factors, all factors constant. Kaini alete yake, Abeli alete yake. Abeli alileta nyingi, akapata kibali. Wala Abeli hakuanza kuwa na mifugo mingi. Ile nyota ya ufanisi, pa! Mwenzake akamuona akasema, huyu mtu atanishinda. Hajamshinda, huyu atanishinda, nimuue. Unaona ile madhabahu? Ndio pale watu wanabarikiwa. Kila mmoja na pesa zake, uamuzi ni wako. Amen. Vile vile madhabahu ambao Kaini alienda na Abeli alienda, kila mmoja alikuwa na sadaka yake, uamuzi ni wake. Amen. Number 2, Noah alipotoka ndani ya safina, Genesis chapter number 8, na Noah akachagua wanyama na ndege wazuri, akatoa sacrifice. Mungu akasema, nimeapa sitawahi angamiza ulimwengu na maji na wanadamu, ijapokuwa mwanadamu tangu ujana wake ni kichwa ngumu. I will overlook that their wickedness because of this sacrifice. Mtu anaelewa kile nafundisha? Because of this sacrifice I will overlook. Now, number 3, special sacrifice. Chapter number 22, Genesis. And Abraham gave his son, hakumchinja. Mungu akasema, now I know you love me and you obey me. Blessing, I will bless you. Na Mungu anasema, I will give you unconditional blessings even to your descendants. Watoto wako hata wakiwa walevi wamebarikiwa. That is the power of special sacrifice. Mtu mwingine Daudi anasema, niishi kwenye nyumba ya mierezi na mbao nzuri, sanduku la agano haina mahali. Mungu akamwambia Daudi, mtoto wa Yese, nilikutoa kwa kuchunga kondoo, kuomba nyumba. Okay. Tangu nitoke na watu Misri mpaka sasa hii hakuna mtu amesema ananijengea. Wewe mtoto wa Yese ndio utanijengea? Hautanijengea, nitakujengea ufalme usio na mwisho. Special sacrifice.